Mimi Queen wa Murang'a. Shakira! Ian! Mmekuja. Fanya vizuri. Nimewaita hapa kwa sababu nina kazi nataka kuwapea. Mnasikiza?
Ndio.
Kazi itakuwa ngumu lakini lazima mpambane. Mnasikia?
Ndio.
Nataka kazi ifanywe. Nataka kutoka kidogo kwa siku kadhaa. Lakini nataka kuachia kazi.
Ndio mkuu.
Ndio.
Kuna mtu amekuwa akinisumbua, amenisumbua sana. Na nataka mtafute. Kuna pasta fulani ameingililia biashara zangu na mambo zangu. Nataka mtafute muue. Before nirudi juu naenda kwa biashara zangu kwa za masilaha. Naenda nje ya nchi lakini nitarudi. Lakini nataka kuachia kazi. Kuna huyo pastor. Yona nataka kuwe target ya kwanza. Mnasikia?
Ndio.
Alafu mnakumbuka Beka na Brayo.
Ndio.
Ikiwezekana pia hao muwaue. Tuko pamoja?
Sawa.
Sitakaa sana. Lakini nataka nikirudi. Nasikiza?
Ndio.
Nimesema sikai. Nimesema tuanze na nani kuua?
Pastor.
Wa pili nani? Na nani mwingine?
Brayo.
Nataka hiyo kazi ikamilike before nirudi. Alafu kuna masharti. Nasikia?
Ndio.
Pastor! Nataka mkuwe makini sana. Hii ndio masharti. Nikirudi.
Ndio.
Mbona muongee?
Tunaongea.
Nataka nipate hapa 20 liters. Unaona mtungi ya 20 liters ikiwa imejaa damu.
Ndio.
Unajua hicho ndo chakula changu.
Ndio.
Alafu nataka figo 5 za watoto wenye hawajamaliza siku 2. Kwa pamoja?
Ndio.
Alafu nataka magoti 2 za nyoka. Mnasikia?
Ndio.
Nataka hiyo kazi ifanye nini?
Fanyike.
Good. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ndio.
Alafu kumbukeni hivi, huyo pasta alinijaribu na nikaona kona nguvu mingi.
Mm.
Kwa hivyo kuna venye nasikia, kuna venye nahisi huyo pastor atakuja kuniangalia huku kwangu.
Ndio.
Nataka mkuwe makini sana na mkuwe mkiangalia, ama ikiwezekana hapa msitoke,
Ndio.
ndio mkuwe mkiangalia asiweze kuingia hapa, ama mweke ukuta hapa wenye nguvu asiweze kupenya huku ndani. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Nataka hiyo kazi ifanyike before nirudi. Huyo pastor ni threat kubwa sana kwa maisha yangu, nasikia?
Ndio.
So mpaka ummalize. Na kama ni kutoka, make sure kila dakika 5 mnarabu mkono hivi, unaona? Yaani hivyo kwa dakika ngapi unaangalia hivi, utakuwa unaona hapa. Tena mkiita juu usaidizi wangu, hiki kitambaa changu nitakuachia. Pia mwenzako ako nacho, unaweza kiongelesha uniite, unasikia?
Ndio.
Na nitakusaidia.
Ndio.
Kwa hivyo nataka kazi yangu ifanywe. Mi naenda nje kufanya kazi yangu, so make sure umeangalia hapa, na ikiwezekana sijaribu kutoka hapa.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Shakira, wewe ndo nakuachia mali hapa, uangalie Ian.
Ndio.
Wewe ndo utakuwa mkubwa wake. Kwa pamoja.
Kwa pamoja mkuu.
Usiniangushe juu ukiniangusha tu kidogo unajua ni kifo.
Sitakuangusha mkuu.
Mnakumbuka masharti?
Ndio.
Nimesema nini?
Kumuua pasta.
Hiyo ni mission. Kuna masharti nimewapea.
Mtungi ya damu ya pasta na figo 5.
Ya nini?
Ndio mkuu.
Na nini nyingine ya mwisho? Naona mnasahau, mnanikasirisha nyinyi.
Samahani.
Shakira.
Samahani mkuu.
Weka ulinzi hapa mkuu.
Lakini ya mwisho ilikuwa mlilete magoti mbili za nyoka. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Kuwe makini sana wewe. Kama unataka uhai wako kuwa makini.
Ndio mkuu.
Sitaki mniangushe.
Ndio.
Beka na Brao amenisumbua sana. Tena wewe mwenda wazimu mwingine ameingililia kazi yangu na kuniharibia. Hata ananifanya mimi nionekane sina nguvu. Si mnanijua?
Ndio.
Mimi ni Queen wa Murang'a. Nguvu ninayo, hakuna kubishana na mimi, si ndio?
Ndio mkuu.
Nataka mtafute, uhakikishe kichwa chake hakipo. Tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Hata mnaweza, si Beka na Braha wajui, mnaweza watumia hao kutafuta huyo pasta na najua mtampata.
Ndio.
Nataka nikifika nipate apumue. Naenda kwa siku kadhaa, na hiyo ndo kazi nimewaachia. Nasikia?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Mkumbuke na mfuate masharti yangu. Nasikia?
Ndio mkuu.
Sina lengine. Lakini kwa sasa nataka niwaache hapa. Mshughulikie hayo, si ndio?
Ndio.
Sawa. Nataka niwaachie nguvu, kaeni chini. Nguvu ya kuwasaidia. Kaa hapa. E baba. Ian, Kitambaa na kuachia wewe. Kitakusaidia sana. Tuko pamoja. Mjue sikai. Sikai. Mweke hilo kwa akili. Kazi ifanyike. Unasikia?
Ndio mkuu.
Na kuona Ian. Inaonekana wewe ni mdhaifu. Nguvu unayo, si ndio? Wewe ndo mwanaume hapa, sitaki uniangushe. Nguvu nimekupea, nimekupea. Kazi ifanywe. Tuko pamoja?
Sawa.
Naondoka. Lakini narudi. Hiki ni chako Ian. Kazi unayo sasa. Shakira, ndo kiongozi hapa.
Ndio mkuu.
Naondoka, lakini narudi.
Ian,
Sema Shakira.
Itabidi sasa tumefanya vile Queen amesema.
Ndio Shakira.
Huyu pastor mbona anatusumbulia Queen?
Haifai kuwa hivyo Shakira.
Kwa nini anasumbua Queen? Tunafaa kudeal na yeye very properly.
Ndio Shakira, lakini unakumbuka ako na nguvu mingi.
Hata kama ako na nguvu, tuko na nguvu zaidi kumshinda.
Ndio Shakira. Lakini Shakira, Hiyo mtungi 20 liters ya damu tutatoa wapi?
Naam. Tutatoa, tuko na nguvu. Tumeachiwa nguvu na Queen. Usijali. Tumeachiwa nguvu, lazima tupambane vile inafaa. Hizo vitu zote tunafaa kuweka hapa. Queen akirudi akuwe amezipata.
Ndio Shakira. Shakira.
Ndio.
Wewe ndio utakuwa unaangalia huko.
Nitakuwa naangalia maana nimeachiwa hizo nguvu.
Na mimi niende nikamchunguze pastor.
Itabidi.
Juu hawezi sumbua malkia wetu.
Sawa.
Pia wewe unajua malkia kuna nguvu mingi. Hapaswi kusumbuliwa.
Hapaswi kusumbuliwa. Itabidi sasa tumechukua jukumu. Amka. Kila kitu inafaa ipatikane hapa.
Shakira.
Naam.
Na vipi kuhusu Brian na Beka?
Brian na Beka tutamaliza baada ya kumaliza pastor.
Lakini tunakumbuka pastor anawapea nguvu.
Anawapea nguvu lakini tutammaliza. Yeye wa kwanza tukimaliza pastor, hao wengine baadaye.
Lakini umekumbuka Queen amesema tutumie pastor kupata na Brian.
Tutamtumia.
Itabidi tumetafuta vile tutafanya tuweze kumwangamiza pastor kwanza.
Ndio. Kila kitu itakuwa sawa.
Lakini umekumbuka malkia amesema pastor hafai kukanyanga katika hii hekalu.
Hafai, ndio maana tumeweka nguvu, tumezingira hapa. Hatafika mahali hapa. Tumezingira na nguvu zetu. Hatafika.
Shakira. Huyo pastor itabidi tumemtengenezea silaha ya kumuua.
Tutamtengenezea sasa hivi.
Lakini huyo pastor sijafurahia vile amesumbua malkia.
Hata mimi sijafurahia. Hawezi sumbua Queen hivyo, hawezi. Na hataenda bure. Lazima tummalize.
Lakini sasa umekumbuka Shakira, wewe ndio mwenye sasa nguvu.
Mimi ndio mwenye nguvu na mimi ndio kiongozi nimeachiwa hapa.
Kila kitu iko mikononi mwangu, usijali. Tutamaliza na kila kitu. Queen akirudi anapata hapa. Ndio.
Queen lazima aheshimiwe.
Lazima.
Nimepanga plan ya kumwangamiza Brian na Beka.
Ndio.
Itabidi tumewadanganya, tumeenda kama watu wa kawaida.
Ndio.
Ndio tuweze kuwaua kwa haraka.
Ndio.
Tukiendea na nguvu zetu
Hatutaweza.
Na huyu pastor itabidi tumemtafuta wakati ana Biblia.
Ndio.
Juu hiyo Biblia yake ndio iko na nguvu.
Iko na nguvu.
Na wewe itabidi umemtokea nyuma.
Ndio.
Mimi ndamtokea mbele. Ndio tusimpatie nafasi ya kukimbia. Juu akikimbia, Queen anaweza rudi apate tujamuua.
Ndio, na tutakuwa mashakani.
Nakumbuka katika kaya yetu hakuna kushindwa.
Hakuna kushindwa.
Sasa huyu pastor lazima atajua kenye anatafuta. Na wewe lazima uhakikishe huyu pastor umemwangamiza. Mimi lazima nihakikishe Brian na Beka nimewangamiza pia.
Ndio. Lazima.
Malkia amesema anarudi after mwezi ngapi? Nisahau. Malkia amesema anarudi after mwezi moja. So baada ya wiki mbili itabidi pastor ameanguka.
Ndio.
Lakini Shakira, tutatoa wapi hizo damu? Tuko na kazi mingi bado ya kumuua pastor. Bado kuchunga hekaya. Na magoti ya nyoka tutatoa wapi?
Tutatoa. Tutaipata.
Itabidi tumezunguka katika msitu tutafute nyoka.
Tutaupata.
Lakini Shakira, mimi ndo nimeachiwa nguvu
Pia nguvu unayo.
ya Malkia. Lakini Shakira, mimi nataka hii kazi tuifanye tukiwa wawili, tusiweze kumjumuisha Malkia.
Ndio.
Hata kama amesema tumuite tukimuhitaji, itabidi tumeifanya sisi wawili. Tunakumbuka sisi ndo washindi.
Ndio.
Lazima tufanye hii kazi tuweze kuongezewa manguvu katika hii kaya.
Ndio.
Lakini umesahau bado pia Malkia amesema tutafute figo ya watoto.
Figo. Ndio, hiyo ni rahisi sana, kazi rahisi kabisa.
Na hawa watoto katika hii msitu wetu tutatoa wapi?
Hata kwa miji wako wengi.
Lakini usisahau ni wenye hawajamaliza siku mbili.
Wako wengi sana.
Sawa. Sasa itabidi tumetafuta mtungi 20 liters ili tuweze kuijaza damu. Unajua tukiwa na damu mingi ndio tutaweza kumwangamiza huyu pastor.
Ndio.
Mwanzo Malkia atatoa hapo nguvu na pia sisi tutatoa nguvu. Tunakumbuka damu ndio nguvu yetu.
Damu.
Sasa itabidi huyo pastor tumechunguza mahali anaishi. Lakini nikishuku sana Malkia akona jambo alikuwa ametaka kutuambia. Juu Malkia hawezi sema pastor ako na nguvu. Malkia hawezi shindwa nguvu na mtu yoyote.
Hawezi shindwa, hawezi.
Hata mimi hiyo imenishangaza sana kusikia anasema pastor ako na nguvu.
Ndio maana tunafaa kummaliza wa kwanza.
Lakini si unakumbuka huyu pastor ako na nguvu? Sasa tufai kumwendea hivyo hivyo.